Bana, Waswahili wanasema kwamba ukiona kobe kainama ujua anatunga sheria. Moja kati ya msemo ambao umeendelea kutrend na watu wengi wanaotumia sana, lakini kitu ambacho nimeamua kusogezea hapa ni ngoma brand new joint kabisa ambayo imeweza kutoka ya Rostam akimshirikisha mtu mzima Nay wa Mitego. Ngoma imefanya vizuri zaidi mpaka sasa hivi kwenye chati ya YouTube imesimama namba 5, nyimbo ambayo inafuatiliwa na watu wengi na kumekuwa kuna comment tofauti tofauti, lakini kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nao na mimi nimeona nikusogezee. Bana, kuna mmoja amesema kwamba kwa nyimbo hii hapa ikiwa BASATA hawataifungia basi kuna mtu atatekwa. Unajua kwa nini imetokea hivyo? Ni kwamba mistari ambayo imeweza kutumika hapa katikati kwenye nyimbo hii imekuwa ni migumu sana na watu wameshindwa kuelewa hawa jamaa wanamaanisha nini. Rostam yani Roma pamoja na Stamina wamekuwa wakiumiza vichwa sana kutunga mistari yao, na imekuwa ni ngumu sana kuelewa wanamaanisha nini kwenye baadhi ya mistari ambayo wamekuwa wakiitumia. Lakini nimeona nikusogezee list ambayo kidogo kwa haraka haraka ukisikiliza nyimbo hii unaweza ukasema ni wazi kwamba watu hao wametajwa kwenye nyimbo hii, yani wameweza kuhusishwa. Kuna baadhi ya watu ambao naweza nikakutajia, alafu na ukaniambia if niko correct, kama niko wrong unaweza ukadondosha comment yako hapo chini pia ukaniambia. Kuna watu kama Lowassa ameweza kutajwa, lakini nitakwambia ni kwenye mstari gani ambao ameweza kutajwa. Gwajima ameweza kutajwa, lakini pia kuna Nabii Tito, Shilole, Uchebe, Uwoya, Irene Uwoya, Liquid, Ruge Mutahaba, Rest in Peace, Diamondplatnumz, Zari the Boss Lady, Lissu, Job Ndugai. Hawa ni baadhi ya watu ambao wameweza kutajwa kwenye nyimbo hii ambayo imeweza kuachiwa ya Rostam wakimshirikisha Nay wa Mitego. Sasa nikwambie mstari ambao tunaweza tukaanza nao ni mstari ambao ametajwa Diamondplatnumz. Bwana, ukiutafuta hauwezi kuupata. Nikaona sio kesi niweze kusogezea mstari huu ambao naweza nikakunukulia maneno ambayo yameweza kuimbwa alafu ukaamini kwamba ni kweli hapa alikuwa anaimbwa Diamondplatnumz. Bana, mstari ambao Diamondplatnumz ameweza kuimbwa ni unasema kwamba aliyeokota almasi mchangani alikuwa Miss Tanzania na aliyekuja inunua dukani ni Mganda aliyekuwa na nia ya dhati, ila hapa kati wakatokea maharamia akawatumia, ila mwamba ni mnyanyasaji wa kijinsia. Unaelewa kabisa Miss Tanzania kama unamkumbuka, hapa tunamtaja Wema Sepetu, Wema Sepetunga ambaye alikuwa akifanya vizuri zaidi, lakini kwa sasa hivi tunamuona kama amedrop. Sasa hapa tunamwongelea Miss Tanzania ambaye alikuwa na mahusiano na Diamondplatnumz hapo awali kabisa, Diamondplatnumz akiwa bado msanii mchanga, akiwa ndo kwanza anachipukia. Alafu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambaye aliweza kumnunua, yani kuinunua sasa hiyo almasi. Almasi ni Diamondplatnumz, alafu aliyekuja kuinunua kutoka Uganda ni Mganda ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini hapa katikati wakatokea maharamia. Najua unafahamu maharamia ambao waliweza kutokea hapa katikati. Unaweza ukasema ni Hamisa Mobetto, Official Lini, ambao ni watu ambao waliweza kutoka na Diamondplatnumz wakati yuko kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Bwana, unaweza ukaamini na mimi kwamba nimepatia au nimekosea. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini. Lakini mstari mwingine unasema kwamba kuna demu aliachiwa mtoto, akaolewa na mtoto, akaachwa na mtoto, akabaki analea mtoto. Huyo ni yule demu ambaye alifunga ndoa na kuzaa na kila mtu amekuwa na comment tofauti tofauti, lakini demu ambaye aliachwa na mtoto, yani aliachiwa na mtoto, hapa tunamwongelea Irene Uwoya ambaye aliweza kuachiwa mtoto na Ndikuma na rest in peace, ambaye aliweza kupoteza maisha. Alikuwa ni mchezaji mzuri zaidi, lakini pia akaweza kuolewa na mtoto, yani Dogo Janja ambaye aliweza kumuoa ndoa ya kimya kimya hivi ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na Instagram, na hatukuwa na uhakika zaidi ikiwa Irene Uwoya ameweza kuolewa na Dogo Janja, lakini pia akaachwa na mtoto, yani Irene Uwoya aliweza kuachwa na Dogo Janja kwa sababu watu wengi wanasema Dogo Janja bado ni mtoto. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Okay, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo jamaa hao wamekuwa wakiumiza vichwa vya watu kutokana na mistari ambayo wamekuwa wakiitumia, kwa sababu hawezi kuelewa kirahisi.